Pokea amani katika jina la Yesu. Yes, sisi ni watakatifu wa Mungu, na kila itwapo leo tunaendelea kuchuchumilia huo utakatifu ambao yeye asiye nao hatamuona Mungu. Kwa hiyo tuna tumaini la kumuona Mungu kwa sababu tunao huo utakatifu. Mungu atutie nguvu ili kuendelea kuvuka vikwazo kila wakati katika jina la Yesu.
Tuombe. Asante Mfalme kwa uaminifu wako ambao katika huo tuko mbele zako. Asante kwa kusifiwa, kwa kutukuzwa na kuhimidiwa wewe milele. Nasi Bwana tutakusifu, tutakutukuza, kukuabudu, kukuhimidi milele, kwa kuwa ni radhi na wajibu wetu e Bwana kufanya hivyo, maana umetukarimu na kutupa neema ya kwa nyumbani mwako. Tunaomba uwe pamoja nasi mpaka mwisho, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi kwa Yesu, haleluya. Mzunguko wa kiroho maana yake ya kawaida ni shughuli za kiroho zinazofanyika, zinazoendelea katika eneo, zinazopelekea au zinazosababisha ulimwengu wa roho kujifunua katika mwili. Unisikize mtu wa Mungu, kuna ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa mwili. Kama ilivyo mbingu na ilivyo nchi. Ulimwengu wa roho ili ujifunue katika ulimwengu wa mwili, lazima mazingira yaandaliwe, lazima ziwepo sababu zitakazofanya huo ulimwengu wa roho ujifunue katika ulimwengu wa mwili. Hizo shughuli za hapa na pale, activities mbalimbali zinazoendelea katika eneo, zinazopelekea ulimwengu wa roho kujifunua mara kwa mara katika ulimwengu wa mwili, ndio tunaita kuna mzunguko mkubwa wa fedha.
Ukisikia
Maana yake kuna activities mbalimbali zilizoko kwenye hilo eneo zinazofanya pesa itumike, pesa ipatikane. Mahali ambapo mzunguko ni mgumu, unatumia nguvu nyingi sana, lakini fedha unayopata ni kidogo. Unaweza ukaingiza mtaji hata wa milioni 20, lakini kwa siku huna uwezo wa kuingiza hata 200,000. Unasema hapa mzunguko wa fedha ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usikilize mtu wa Mungu, ukiona muujiza umetendeka ni kwa sababu ulimwengu wa roho umejifunua kwenye hilo eneo. Kama ni kwa mtu, ukiona nimepata muujiza, maana yake ulimwengu wa roho umejifunua kwangu, ndio maana nimepata nini? Nimepata muujiza. Lakini ulimwengu wa roho hauwezi ukajifunua kwangu wakati hakuna kilichofanyika. Yaani lazima either nimeombewa, lazima kuna kitu nimefanya kikapelekea ulimwengu wa roho kufanyaje? Kujifunua. Tukisema hili eneo lina mzunguko mkubwa wa kiroho, maana yake swala la ulimwengu wa kiroho kujifunua kwenye hilo eneo ni kitu cha kawaida. Maana yake kuna mazingira fulani fulani ambayo yanafanya ulimwengu wa kiroho unapenda kujifunua kila wakati. Mtu akiomba kabla hajamaliza, ulimwengu wa roho umeshajifunua, umeshaingilia katikati, ameshapata shida anayohitaji. Akianza kuimba hajafika hata kule mbele, ulimwengu wa roho unajifunua, anaanza kusikia uwepo wa Mungu unatawala. Ni kitu gani kimetokea? Hilo eneo likisha kuwa na mzunguko mkubwa wa kiroho, maana yake ukihitaji nguvu za Mungu hautatumia nguvu kubwa. Ukigusa kidogo, nguvu za Mungu zinaonekana. Kama unaombea watu, ukiwaombea kidogo, Mungu anajifunua, anawaponya. Kama watu wana shida, wakienda kwa Mungu wakigusa kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mzunguko wa kiroho mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Mzunguko huo wa kiroho unaweza ukafunua ulimwengu wa roho wa giza au ulimwengu wa roho wa nuru. Usikize mtu wa Mungu. Kuna falme mbili zilizoko katika ulimwengu wa roho. Kuna ufalme wa nuru, kuna ufalme wa giza. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo Kuna eneo linaweza likawa lina mzunguko mkubwa wa kiroho lakini wa giza. Sijui kama mnaelewa. Kuna eneo linaweza likawa lina mzunguko mkubwa wa kiroho lakini wa nuru. Sasa hatuwezi kuzungumzia wa giza, hautuhusu. Tunazungumzia wa nuru kwa sababu sisi ni wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Kama kwenye eneo shughuli zinazofanyika nyingi zinahusianishwa na matendo ya giza, ulimwengu wa roho wa giza utajifunua sana kwenye hilo eneo. Tuko sawa? Na kama zinafanyika shughuli nyingi nzuri au njema au zinazoutukuza ufalme wa Mungu au wa nuru, zitapelekea ulimwengu wa roho wa nuru kujifunua kwenye hilo eneo mara kwa mara na mara nyingi zaidi. Amen. Ndiyo maana utakuta kuna eneo lingine linalotumika kutoa sadaka, wakati mwingine sadaka za kafara. Mara nyingine utakuta watu wakifanya ibada za kwao, na hasa wale wa giza wanaenda kutolea eneo fulani. Wakati mwingine utakuta ni njiani, mara nyingi sana njia panda. Na eneo lile, mtu wa Mungu ukipita unaweza ukasikia hali ya tofauti, na utakuta matukio mabaya yameliandaa hilo eneo kuliko kawaida. Na wakati mwingine utakuta kama ni masuala ya ajali, hilo eneo linajulikana sana. Lakini ni kitu gani kinachofanyika kwenye hilo eneo? Maana yake kama wanafanya shughuli za kiibada nyingi kwenye hilo eneo, lazima zitapelekea ulimwengu wa roho wa giza kujifunua zaidi kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Okay, tutoke kidogo tuje kwa mtu. Kuna watu wana mzunguko mkubwa wa kiroho na kuna watu wana mzunguko mdogo. Lugha ya kawaida, kuna watu ambao ulimwengu wa kiroho unajifunua kwao zaidi na kuna watu ulimwengu wa kiroho unajifunua kidogo. Na mwingine hajawahi kusikia wala kuona ulimwengu wa kiroho ukiwa umejifunua kwake. Kitu gani kinachotokea mpaka ulimwengu wa roho ujifunue kwake? Inatokana na activities na shughuli mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kiroho anazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli au mambo yanayosababisha mzunguko wa kiroho wa eneo kuwa mkubwa, cha kwanza ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ambalo ibada nyingi zinafanyika na mzunguko wa kiroho kwenye hilo eneo unakuwa ni mkubwa. Kama ni ibada za Mungu, ulimwengu wa roho wa nuru utajifunua mara nyingi zaidi kwenye hilo eneo. Kama ni ibada za giza, ulimwengu wa roho wa giza utajifunua zaidi kwenye hilo eneo. Kwa kadiri ya ibada zinavyofanyika kwenye eneo, ndivyo zinavyopelekea mzunguko wa kiroho kuwa mkubwa. Kama mahali hapa ambavyo angalau kila siku kuna ibada, ndio maana utakuta mzunguko wa kiroho wa Mungu saa nyingine unakuwa mkubwa, huwezi ukafananisha na eneo lingine. Na ndio maana saa nyingine ukiingia tu mahali hapa unahisi utofauti na ukiwa nyumbani. Kwa nini ukiwa hapa usikie utofauti? Kwa sababu hapa panafanyika ibada nyingi, maana yake zinapelekea katika eneo hili kuwa na mzunguko mkubwa wa kiroho, tofauti na eneo lingine. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ibada nyingi zinazofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu wa Mungu, somo hili halilengi tu kutusaidia ili kujaza nguvu katika ibada hii, lakini tunalenga upate ufahamu wa kukusaidia ili hata ofisini kwako uhakikishe ya kwamba pana mzunguko wa kiroho wa nuru ambao unadhihirika. Hata nyumbani kwako pawe na mzunguko wa kiroho wa nuru. Kwa nini? Kwa sababu ukikosekana mzunguko wa kiroho wa Mungu kwenye ofisi yako, saa nyingine utaona mambo hayaendi, mambo yanakuwa mabaya. Saa nyingine ukiwa nyumbani, mara unakosa amani, mara unakosa furaha, mara majanga mengi, mara changamoto nyingi, mara ugomvi mwingi. Kwa nini? Kwa sababu hilo eneo halina mzunguko wa kiroho wa Mungu. Lakini tunataka mtu wa Mungu uelewe vizuri ili uchukue hatua, ili sasa uweze kutofautisha eneo ambalo limefunikwa na nguvu za Mungu na eneo ambalo halijafunikwa na nguvu za Mungu, ili sasa uanze kupokea hiyo neema ya nyumbani kwako, ofisini kwako, kanisani kwako na mahali popote. Ukifika, cha kwanza unatafuta kama kuna mzunguko wa kiroho. Kama haupo, kuna namna ambavyo unaweza ukafanya na huo mzunguko ukawepo. Kwa nini? Kwa sababu haki ya watakatifu wa Mungu ni kuhakikisha wanatembea kwenye uwepo, wanakaa kwenye uwepo, wanafanya kazi kwenye uwepo, wakiwa daradara kuwepo na uwepo, wakiwa kwenye ibada uwepo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu unapokuwepo, mambo yote yanakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unakuwa nyumbani kuna huzuni, ukitoka nje ya nyumbani unajisikia mchangamfu, mwepesi na unajisikia vizuri. Hujawahi kusikia mtu akiwa hapa ndio anaumwa vibaya, wakimhamisha na yale magonjwa yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Au akiwa hapa anakuwa mzima, akiondolewa hapa ugonjwa unazidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha kwanza kitakachosababisha na kinachopelekea mzunguko wa kiroho kuwa mkubwa nini? Ibada. Okay. Familia nyingi siku hizi hazina ibada nyumbani, si ndio? Hazina ibada wapi? Nyumbani. Na kama hakuna ibada, tegemea mambo mawili. Aidha shetani awahurumie pawe pakavu hivyo hivyo, au aamue kuruhusu mzunguko wake utawale kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe, okay, ngoja nikuulize mtu wa Mungu. Inakuwaje nyumba ziko tano? Mwangaji anaenda, kwa nini aingie nyumba hii na sio hii? Kwa nini anaacha nyumba hii na hii, anawanga kwenye nyumba hii? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawezi kuja kwangu kwako kama mzunguko wa kiroho wa Mungu unaendelea saa hiyo. Yaani saa wewe umelala, network ya kiroho inaendelea kufanya kazi. Haujawahi kusikia shuhuda kwamba okay, tulienda tukataka kuingia nyumba fulani tukashindwa kuingia. Hujawahi kusikia tulienda kutaka kuingia kanisa fulani tukashindwa kuingia. Kwa nini? Kwa sababu hilo eneo sio mahali unapoweza kuingia kienyeji kama haujabeba wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mwasikie watu wa Mungu. Okay. Mambo makubwa yanayowatesa watu yanatokea wapi?
Ni zile activities za kiroho za giza zinazokuwa zinaendelea kwenye eneo. Saa nyingine unaingia eneo ulikuwa mzima, ukitoka wewe sio mzima. Unafikiri ni kitu gani? Unaweza kusema labda hili tatizo nilikuwa nalo muda mrefu. Saa nyingine hukuwa nalo, lakini eneo uliloingia, kama wewe mwenyewe huna mzunguko mkubwa, kuna eneo ukiingia unatoka na madhara. Lakini kama una mzunguko mkubwa, hata kama ungeingia eneo la hatari, hilo eneo ukitoka na lenyewe limepona. Ukiingia eneo ambapo hawana amani, ukiingia wewe ukitoka wanaanza kusikia wana amani. Kitu gani kimetokea? Wewe umebeba mzunguko mkubwa wa kiroho wa Mungu aliye hai. Ukipita eneo unasababisha mzunguko wa kiroho wa Mungu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kusomea mstari mmoja uone. Angalia Mwanzo 28. Nikusomee ule mstari wa 10 na kuendelea. Unasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Angalia mstari wa 16 unasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yeye hajui, amejiendea safari yake. Alipoona amechoka akasema tabu ya nini? Akachukua kijiwe akaweka hapa kama mtu wa kulalia, akajilalia. Lakini kumbe hakujua mahali alipolala ndipo mzunguko wa kiroho wa Mungu unafanya kazi. Sasa amelala, anaona malaika wanaenda wanaishia mbinguni, anaona tena wanashuka wanakuja duniani, wanaenda wanapotelea mbinguni, wanashuka wanakuja duniani. Aliposhtuka anasema kumbe Mungu yuko hapa, wala mimi sikujua. Anasema mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Halafu anasema bila shaka ni lango la wapi? La mbinguni. Ni eneo ambalo malaika wanashuka kutoka mbinguni, wanashukia hapo, wanaenda kwenye shughuli zao huko duniani, mahali ambako wamealikwa kama mahali hapa. Lakini pia wakimaliza shughuli zao wanakuja tena pale wanaishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, tunatamani sana Mungu mahali hapa apafanye kuwa lango lake. Malaika wao wanashuka hapa, wanatembea Kariakoo nzima, kwenye maduka ya watu, kwenye biashara za watu na maeneo mbalimbali. Wakitaka tena kwenda mbinguni, wanakuja wanapandia hapa hapa, wanaishia. Wewe piga picha. Na sisi ambao tutakuwa mahali hapa hatutakuwa watu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ni lango la Mungu ambapo malaika wa Bwana wanashukia kwenda maeneo mengine kabla hawajaenda sijui Posta, kabla hawajaenda sijui wapi, wanashukia hapa hapa, kisha wanaendelea na shughuli zao. Na wewe ndio maana uligundua ya kwamba nitakuwa nakuja naanzia hapa ili naendelea huko nakwenda, ili malaika wanaposhuka unawapitia hapa, unaenda nao kazini, unawapitia hapa, unaenda nao nyumbani, unawapitia hapa, unaenda nao kwenye biashara yako. Ukifika kule kwenye biashara, ukifika kule kazini, ukifika kule nyumbani, mwambie malaika, kama vile vile ulivyokuwa pamoja nami kule kanisani, nimeondoka na wewe. Unapoondoka hapa, hakikisha unaondoka na escort, hakikisha unaondoka na malaika atakayeenda na wewe. Ukifika naye kule nyumbani kwenye kazi yako, mwambie sasa tumefika, mimi naendelea na kazi na wewe endelea na kazi yako. Wewe unaendelea na kazi zako, malaika naye anaendelea na kazi zake. Kama walishaloga anaanza kushughulika, wewe hausumbuke. Kwa nini? Kwa sababu uliondoka na malaika. Mtu wa Mungu, tunataka imani hiyo tuijenge kwa Bwana, ili mahali hapa liwe lango la mbinguni, malaika washuke na wapande, na sisi tuwapokee na kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa tuone hao wanaologa, hao wanaofanya uchawi kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, tuone wataroga wapi, wataroga saa ngapi. Ikiwa mahali tulipo pana malaika, ikiwa mahali tulipo ndiyo lango la Mungu, ikiwa mahali tulipo ndiyo nyumba ya Mungu ambapo Mungu ameweka kituo, na mzunguko wa kiroho wa Mungu aliye hai ni mkubwa kiasi ambacho sio cha kawaida. Nasi watu wa Mungu tunatangaza, tunatabiri ya kwamba mahali hapa patakuwa ni lango la Mungu aliye hai, patakuwa ni lango la Mungu aliye hai ambapo malaika watashuka. Tunataka leo tufanye jaribio ili kila mmoja anapoondoka aondoke na malaika. Tuombe Mungu aweke kituo, malaika washuke ili kila mmoja aondoke nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikize watu wa Mungu, haya mambo saa nyingine unaweza usiamini, lakini ukisogea kule mbele, sura ya 35, baadaye Yakobo ameenda kule, amepata shida, amehangaika, anatafuta tu mahali ya kulipa kwa mke wake, anaambiwa miaka 7. Akafanya kazi miaka 7, bado akadhulumiwa. Akafanya tena kazi miaka 7 na bado hakutendewa vizuri. Mungu akashuka akamwambia, rudi kule kule kwenye lango lango, mahali tulipokutana mara ya kwanza, ili ukifika huko unijengee madhabahu ili mimi nikubariki. Nisikilize mtu wa Mungu, sio kila eneo Mungu atakubariki. Kuna senta ya kupata baraka, kuna senta ya kupata ulinzi, kuna senta ya kukutana na Mungu, kisha huyo Mungu uliyempata unaondoka naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipata shida mpaka Mungu anamwambia rudi kule Betheli nilipokutokea pale pale ulipoona lango langu, maana ukiwa huko sina mamlaka napo. Kwa nini? Maana yake huku Yakobo uliko hakuna mzunguko. Nenda kwenye mzunguko wangu, ili ukishafika hapo nitakubariki hapo, nitakuinua hapo, nitakuzidisha hapo. Yakobo akafunga safari, akachukua wake zake, akaenda mpaka pale. Alipofika pale, Mungu akamwambia, kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Mpaka leo Yakobo anaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu gani kilichotokea? Eneo alilojikuta amelala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.